Akalazwa usingizi, na akilazwa usingizi huu wa kiroho, maana yake anaruhusu jambo litokee kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ukilazwa usingizi wa kiroho, unaruhusu akili yako ilale. Maana yake huyu mtu utamwona mwilini anatembea, lakini akili yake imelazwa usingizi. Huyu mtu utamwona anaongea, lakini kumbe akili yake imelazwa usingizi. Huyu mtu anaweza akaona fursa fulani afanye, lakini kumbe akili yake imelazwa usingizi. Unaweza ukaiona kuna fursa Mungu ameiachilia mbele yako, lakini aliyelazwa usingizi wa kiroho aweze akaiona ile fursa mpaka apatikane shujaa wa Bwana ndani ya nyumba ya Ufufuo na Uzima, aseme amka usingizini. Akiamka usingizini, huyu mtu akiamka sasa anaanza kuchukua hatua. Ndio maana Bwana anataka leo tuiamshe Ifakara kwenye usingizi wa kiroho kwa jina la Yesu. Mungu anataka tuamshe mashujaa waliolazwa usingizi wa kiroho leo kwa jina la Yesu. Inawezekana umekuja mahali hapa, lakini roho yako, nafsi yako, akili yako, mipango yako imelazwa. Leo itaamka kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo mtu roho yake inaweza ikalazwa. Hebu sema mtu roho yake inaweza ikalazwa. Kule kulazwa sasa kiroho ndio tunasema huyu mtu amelazwa usingizi wa kiroho. Kule mtu kutokuweza kufanya jambo fulani, maana yake huyu mtu amelazwa usingizi wa kiroho. Kule kutokuthubutu kufanya kitu fulani, maana yake huyu mtu anakuwa amelazwa usingizi wa kiroho.